Daktari Mo ama Mohamed Hamisi unaweza kumpata Instagram kama official Mohamed, lakini pia huyu ni miongoni mwa mashabiki wachache sana wenye blue tick ya Instagram. Lakini kule thread unaweza kumpata kama official Mohamed underscore TZ. Huyu pia ni shabiki wa klabu ya Simba kama nilivyokutanabaisha, lakini pia ni shabiki wa klabu ya Manchester United ya pale nchini England kwa kina Wayne Rooney. Lakini hii ni Lokoma Radio Online na unaweza kutupata Instagram kama Lokoma TV, lakini hapa mjini YouTube ndio chimbo letu la kujidai. Lakini mimi ni Isike Fred, unaweza kunipata Instagram kama Isike underscore Fred, lakini kule Thread unaweza kunipata kama Isike underscore pia Fred. Tuko hapa kwa mazungumzo jadidi kuitazama klabu pekee, klabu ya Simba kuelekea ufunguzi wa Super League ya Afrika. Umezungumza vizuri kuanzia kwenye uongozi mpaka nje ya uwanja. Twende ndani ya uwanja sasa.
Yes.
Simba imefanya dirisha kubwa, imefanya usajili mkubwa sana. Kuna sehemu ilikuwa tunazungumza, mtu akaniambia Simba imesajili quality
Yep.
ambao walikuwa wanaikosa muda mrefu kwenye hii miaka miwili.
Yes.
Lakini Simba imesajili quality ambazo hazipo kwenye ubora wao. Tulia, nakuja. Akanitajia Miquissone, hii ni quality lakini haipo kwenye ubora wake.
Yes. Yes. Yeah.
Kramo, hii ni quality lakini haipo kwenye ubora wake. Ngoma, huyu ni quality lakini hajarudi kwenye ngoma wake, si ndio? Ayubu Lakred, hii ni quality inajitafuta. Mnakwenda kukabiliana na timu yenye hadhi ya National Rally ambayo Modeste kutoka nchini Ujerumani, Borussia Dortmund kama sijakosea, ameongezwa kwenye kikosi, si ndio?
Yes. Yeah. Yeah.
Mna quality lakini haiko fit. Ndio tunacho tutegemee Simba namna gani uwanjani? Wachezaji ambao wameletwa kwa ajili ya kazi special kama hii ya tarehe 20 wanaonekana bado wengine wana vitambi. Ni Miquissone juzi kaanguka Singida Liti pale kwenye eneo ambalo Miquissone yule kwenye nyanja zake ile shughuli imekaukia pale.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Unasemeaje hilo? Kweli msajili quality kwanza,
Tumesajili wachezaji wenye quality hali ya juu.
lakini pia hawako fiti.
Hiyo sitaki kuzungumzia.
Tunajadili tarehe 20, tuna siku 10, umesema mwenyewe hapa.
Ndio nakujibu hapa na swali lako la msingi kwamba Bwana Isike.
Karibu. Yeah.
Yes, ukija kuangalia namna ambavyo tumesajili dirisha kubwa. Tumesajili wachezaji wengi sana ambao kwanza tumeacha wachezaji wengi, wachezaji 9 plus.
Ndio.
Unaelewa?
International and locals, ndio.
Loko. Kwa hiyo ilikuwa lazima Simba tufanye hivyo kwa sababu tulikuwa tunataka tufanye reshuffle ya kikosi.
Yeah.
Misimu ile ambayo tuko tumeiendea, bora tulikosa ubingwa consecutively, si Yanga akachukua ubingwa mara mbili mfululizo. Tukawa kuna haja ya kufanya reshuffle ya kikosi ili tupate wachezaji ambao wana quality ya kutufikisha pale tunapotaka. Then kimataifa umeona misimu hii tumeishia robo finali ya CAF Champions League. Tunahitaji kupata wachezaji ambao tunasua kutoka kwenye robo kwenda kwenye nusu finali ya CAF Champions League, ambayo ndio imekuwa ndoto ya Simba muda mrefu. Tunafanya nini? Tukaanza kufanya sajili. Robertinho Vieira alivyokuja aliinitiate ripoti yake kwamba ili tuwe bora nahitaji kila eneo la mchezaji at least wapatikane wachezaji wenye quality mbili au zaidi kwa kila idara. Wao bench la management wakamsikiliza, wakamsajili wachezaji anaowataka. Unapomzungumzia Fabrice Luamba Ngoma kwamba ni mchezaji bora lakini hana quality.
Hajapata ufiti wake wa kumfanya ile quality yake ionekane kirahisi. Ndicho ambacho kinamaanishwa hapa.
Ukija kuangalia msimu uliopita wakati iko na Al Hilal Omdurman alimaliza akiwa na goli 11 na assist 6.
Al Omdurman ya Sudan. Ndio. Ndio.
Unanielewa? Yes, kwa michuano yote, michuano ya ndani na michuano ya kimataifa, unaelewa?
Na kimataifa.
Kwa michuano ya kimataifa alikuwa na goli 2 tu peke yake.
Vizuri sana. Ndio.
Michuano ya ndani alikuwa na goli 9, unaelewa? Kama Fabrice Luamba Ngoma kwa eneo la kiungo. Lakini hapa sasa tunapozungumzia Fabrice Luamba Ngoma na goli 2. Mechi kwanza tuli mechi ya 5. Unanielewa vizuri? Maana yake kuna zaidi ya kupata hizo goli 11 kwenye msimu mzima katika mashindano yote, kama atacheza mashindano yote kwenye level ile ile sawa.
Nakupata.
Kwa bado hatujampima kwamba ni under flop, kwamba kiwango chake kimeshuka. Lakini ukiangalia Fabrice Luamba Ngoma kwa viungo wa Simba kwa mechi zote 5 ndo anaongoza kwa upigaji wa pasi, complete pass, zile accurate pass, ana zaidi ya asilimia 87.8 percentage. Unanielewa? Chama ni mtu wa pili kwa kupiga pasi ndani ya kikosi cha Simba baada ya Fabrice Luamba Ngoma kwa muda ambao amecheza. Sasa mchezaji huyu utasema kwamba kiwango chake cha kawaida. Fabrice Luamba Ngoma kwa takwimu zake, maeneo ambayo anahudumu kwa mipira clearance, aerial balls, mipira ya juu ku clear, ameclear mpira na asilimia zaidi ya 78.9. Mipira ya juu kwenye eneo lake ameweza kuiclear vizuri. Unanielewa? Haya, unasemaje Fabrice Luamba Ngoma haiko vizuri? Ball blocks, maana yake kuzuia mipira kwenye eneo lake la mid area. Amefanya ball blocks 49 kwenye michezo yote ambayo amecheza. Ball block ya 49 ni zaidi ya asilimia 65.4 percentage ya performance yake yote. Unasemaje haiko fit kwenye eneo lake?
Niko fit. Tumeona Fabrice Luamba Ngoma alikuwa akikosekana kwenye uwanja, timu ilikuwa inakosa imbalance, mpira hautulii kwenye eneo la katikati. Unanielewa? Yes, nakupa mfano, angalia kwenye mechi ya Simba Day dhidi ya Power Dynamo. Alivyoingia Fabrice Luamba Ngoma eneo la kiungo katikati ambako kwa kidumu Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté ndio likatulia. Unanielewa? Na tukapata goli la pili, akatoa akatengeneza shambulio yeye, likaenda kwenye pesi ya kushoto, pesi ya kulia, ikatoka ikawa penalty, ikawa kona, imeanzishwa fupi na Luis Miquissone, Saido Ntibazonkiza akapiga cross, jamaa akafunga kwa header. Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma, mchezo wetu wa kwanza tumekwenda uwanja wa Complex, Manungu Complex pale dhidi ya Mtibwa.
Malungo
Umeona namna gani alivyokuwa vizuri, alivyoingia, alivyocheza kwa nafasi, kwa kuzuia, unaelewa?
alifunga.
Na akapata goli zuri sana kwa kichwa. Kwa hiyo kwa mipira ya juu ananufaika kwa height alionayo ya 6 point something plus foot.
Futi.
Unaelewa vizuri? Sasa unasemaje sio mchezaji mzuri? Kwa sasa hivi hakuna kiungo bora, mchezaji mwenye takwimu bora kama Fabrice Luamba Ngoma. Sio tu kwa Simba, ukizungumzia timu zote ambazo raundi ya 5, twende kwa takwimu, Fabrice Luamba Ngoma ni zaidi. Simba mpaka leo raundi ya 5 imepiga pasi 1718.
Timu ni kinara hiyo.
Yaani timu ndio inaongoza kwa upigaji wa pasi, timu ya Simba pasi 1778.
Ndio.
Pasi 1778. Fabrice Luamba Ngoma peke yake ana pasi 640. Pasi?
Anakaribia theluthi zote zilizopigwa na klabu ya Simba mpaka sasa.
Yes. Hizo zingine zinakuwa iko shared na wengine. Unaelewa? Sasa unasemaje kwamba mchezaji huyu hayupo kwenye ubora wake? Ni uongo.
Okay?
Yes, ukija kuangalia performance ya Fabrice Luamba Ngoma. Performance ya Fabrice Luamba Ngoma huwa akiingia. Unaona mechi ya Power Dynamo na Simba.
Na Simba Dar es Salaam au Ndola?
Ya Dar es Salaam nilishaizungumzia, nazungumzia Ndola. Ya Ndola hakuanza yeye kama defensive midfielder kama unakumbuka.
Ndio.
Yes. Mwalimu alianza na Kanuti pamoja na Mzamiru.
Na Kanuti na Mzamiru.
Unaelewa? Pakaonekana kuna shida, Mzamiru akipanda juu kuna eneo kidogo la ushambuliaji, eneo lake la chini anashindwa kurudi kwa natural position. Anatengeneza space, maana yake ombwe, nafasi kubwa kati yake yeye na kiungo anayefuatia. Inakuwa rahisi viungo wa Power Dynamo kutumia nafasi hiyo kupitisha mipira. Kukawa kuna shida, ni that's why Joshua Mutale akawa anatawala sana mpira kwenye maeneo hayo. Ikawa rahisi kudrive kuelekea kwenye 1/3 ya uwanja wa Simba na hatimaye tukaadhibiwa goli la kwanza. Goli la pili tukafunga kwa staili hiyo hiyo. Mwalimu akaamua kumtoa nani?
Kanuti.
Kanuti, kamuingiza nani?
Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma. And the rest was history. Alivyoingia hadithi hiyo ikafutika. Pakawa katikati very compact, hakuna kupitisha mpira, accurate passes, anakaba man to man, unaelewa vizuri? Na yeye akanaambia pande, akishika mpira anaambia pandeni mbele, anabaki pekee katikati kama TR, mchezaji mmoja ambaye analinda ukuta wake wa ulinzi wa mwisho, Fabrice Luamba Ngoma huyo. Na Simba ikaweza kuequalize matokeo, tukatoka 2-2 ambayo yatupa faida kwenye mchezo wa second leg. Unasemaje hapo? Kwa hiyo Luis Miquissone ni kweli pamoja na kucheza ligi tatu tofauti Tanzania, Misri pamoja na Saudi Arabia, baada ya kutoka Simba, ni kwamba alikuwa amekaa zaidi ya miezi 4 mpaka 5 bila kuwa na, yes, bila kuwa na timu.
Luis Miquissone. Afrika Kusini. 6 karibu.
Kwa ki professional, yes.
Miezi 6 I think so. Majeraha yale.
Kwa kiuchezaji lazima kuna kitu, kuna quality fulani utaipunguza kama mchezaji, hasa match fitness, unanielewa? Yes, kwa hiyo baada ya kuachana Ahly, Simba ikahitaji kuvunja mkataba baadhi ya wachezaji wa Simba iweze kumchukua nani? Luis Jose Miquissone.
Miquissone.
Hapo ndipo ambako baadaye dili akalimaliza Mo Dewji, katumia fast jet kutoka Msumbiji kwenda kusaini mkataba pale Abu Dhabi, Dubai.
Dubai.
Akasaini mkataba, mchezaji akatua Simba. Wow, yule ni quality, lakini kuna baadhi ya quality alipunguza kutokana na kukaa muda mrefu nje bila kucheza. Lakini unaona day after day kuna kitu anaongezeka. Alivyokuja hapa Tanzania wengi walimsema ni mnene, ameongezeka weight. Angalia size, ana kilo 59.
Haipungua sana.
Yes, ana kilo 59, na maana wale weight yake imerudi pahala pake. Kinachobakia tu ni match fitness na ukomavu basi. Lakini bado na vitu vyote, receiving balls, dribbling, with speed, with anticipation bado anayo. Sanaa ya kufunga, sanaa ya mpira bado anayo, chenga anazo, turning anapoturning akishika mpira unaona sasa huyu kuna mali. Anachokosa Luis Miquissone pekee ni ile match fitness tu. Ikishafika kwenye mahala pake mtamsahau na mtamuita Luis Jose Miquissone Konde Boy kama ambavyo alikuwa mwimba mwaka 2018 19. Kwa hiyo binafsi atarejea kwenye ubora ule, na mind you, huyu ni mchezaji mwenye class kubwa sana. Watu wanasema class is
Class haiwezi kuhama, ni kiwango ndio kinaweza kuhama.
Yes, kwa hiyo nasema tu form ni temporary, class ni permanent.
Permanent kabisa, lakini from temporary permanent.
Kwa hiyo hii class yake ni permanent, itaonekana tu. Na mimi ninavyomuona, ndio maana naona kila game kuna muda anapewa kwa ajili ya kujongea, apate good chemistry uwanjani na wachezaji wenzie, confidence irejee, unanielewa? Ndio maana
Tarehe 20 sasa ataikuta.
inawezekana akawa bado akaiko fit, na si kwamba anategemea Luis peke yake. Miquissone, Luis ni project inayoendelea, ndio maana akapewa miaka 3. Miquissone amerudi kwenye Simba, si anategemewa leo, ndio maana akapewa miaka 3 contract ya kusaini Simba, unaelewa?
Lakini tarehe 20 ndio Simba ipate matokeo.
Itapata matokeo kwa wachezaji waliopo, unaelewa vizuri? Na
Sasa quality haina kina kama Miquissone ambao umezungumza, mcheza ligi kubwa tatu Saudi Arabia, amecheza National League inayokuja hapa.
yes. Yes.
Umeelewa? Lakini pia amecheza klabu ya Simba, umezungumza pia aliwahi kupita South Africa, huko Msumbiji, Ulisongo. Ni mchezaji ambaye ni yuko matured enough sana.
Yeah, of course ana experience.
Kwa kwenye mchezo tarehe 20 kwenye makadirio ya kawaida unaweza usimhukumu Kramo.
Yeah.
Lakini kwa sababu tukimpata Miquissone mwenye asilimia 75
Miquissone atacheza lakini sio muda wote huo. Nikwambie Miquissone atacheza lakini hatacheza muda wote huo. Atacheza kwa dakika 35 mpaka 40.
ataingia sababu, si ndio?
Akaingia sub. Na nikuzungumzia Aubin Kramo. Aubin Kramo ni mchezaji sio kwamba hana quality, ni mchezaji ambaye ana quality sana.
Quality ipo juu, ndio maana aligombea mpaka MVP kwenye ligi ya Ivory Coast.
Yes, kilichomfunga hapo kwanza hatujamuona akicheza hapa ligi, hujamuona wewe wala mimi sijamuona. Isipokuwa kilichomkumba ni ile kadhia ya majeraha ambayo aliipata wakati ametua Tanzania. Unaelewa? Yes, ya majeraha yapata akiwa mimi wakati naumia Kramo kwa mara ya kwanza nimshuhudia, haikuwa Bunju, ilikuwa ni Tanga wakati tunajiandaa na mechi Yes.
Pale Bunju, si ndio? Ile mara ya kwanza ambayo ikamweka nje akarudi mpaka amecheza Bunju Bunju ndo akarejea.
Yeah. Yes.
Wewe ulimuona akiwa na majeraha Tanga
Nilimuona tena, niliamini nilikuwa mazoezini siku hiyo kwenye uwanja wa TFF pale wakati Mnyanjani, wakati anaumia ilikuwa ni kujiandaa kati ya mechi ya Singida Fountain Gate ya nusu finali ya Ngao Jamii.
pale Mnyanjani. Ndio.
Aliumia pale goti na mimi akachukuliwa na madaktari wa Simba akapelekwa Bombo Hospital kama unakumbuka.
Nifahamu.
Yes, na alikuwa amekuwa kwenye benchi kwenye siku hiyo kama sababu na hakucheza. Hapo ndio shida ilitokea ya kuumia kwa goti la Aubin Kramo. Majeraha yake akamweka nje muda mrefu kidogo, baadaye amepata recovery kidogo, akawa anarejea kwa mazoezi personally, hajarecover sawa sawa akaumia tena. Unanielewa?
Ndio.
Mchezaji wa Tanzania huwezi kumhukumu kwamba kwa nini tumesajili, kwamba tumesajili mchezaji ambaye daraja la kawaida. Hapana, profile yake inambeba huko alikokuwa. Amekuwa ni mchezaji namba 2 kwa ubora baada ya Pizzo Pacome pale nchini Ivory Coast kwenye tuzo za wachezaji bora wa nchini humo.
Kabisa.
Zuka kwa amepata asilimia 79, yeye kapata asilimia 74. Unanielewa?
Ni 5% tu zimefemea.
Hiyo wamezidiana. Kwa hiyo kama asingechukua Pacome mchezaji bora wa Ivory Coast, angechukua yeye au Aubin Kramo.
Au Beni Kramo.
Kwa hiyo ni mchezaji mwenye daraja kubwa, mwenye class ya hali ya juu.
Ni majeraha tu.
Ni majeraha ndio yamemfanya asionekane, asionyeshe talent ambayo anayo machoni mwa wadau wa soka. Mind you, yule jamaa siku akija kucheza mpira hapa, utaniambia ni bonge moja mchezaji ambaye tunaye hasa kwenye pesi ya winga ya kushoto.
Klabu ya Simba ilimleta Brazil goalkeeper muda mfupi sijui akarudi Brazil. Ayubu Lakred kutoka FAR Rabat, mabingwa msimu uliopita nchini Morocco, ambaye kwa sasa ananunuliwa na Nasreddine Nabi pamoja na Bernard Morrison wapo kule. Washaondolewa kwenye mashindano ya Africa Champions League, ndio.
Yes.
Ayubu Lakred anakuja anaondoka. Yaani kwa mechi tarehe 20 kwa aina usajili wa goalkeeper wa daraja lake, huyo amekwenda mpaka World Cup, unajua na timu ya Morocco akiwa goalkeeper nambari 3 au 4 kama sijakosea.
Namba 3.
Namba 3 eh? Inaonekana bado hajanoga hivi.
Mimi labda nikwambie kitu.
Niambie vingi tu.
Unajua Ayubu Lakred kwa statistics ambazo anazo kwa magolikipa hapa Tanzania, hakuna golikipa Tanzania au ukanda huu wa CECAFA mwenye statistics kama ambazo anazo Ayubu Lakred.
Clean sheet,
Yaani statistics unazungumzia takwimu zake, yeah, ubora, trophies, alikopita, yani Ayubu ni mkubwa sana.
takwimu, namba ni mkubwa sana. Kwa hiyo
Hata yule Didier Diarra, yes, ndio maana hata
dibaji yake ni kubwa sana. Yani status yake ni kubwa sana, profile yake ni kubwa sana, si ndio?
ukitaka kujua mchezaji ni daraja lake la juu, ingia kwenye transfer market uone pesa ni hela ndefu sana.
Bei yake iko juu, wala iko siri. Hata paka kwenye ukanda huu ndo golikipa ambaye kasijui kwa hela nyingi sana.
Yeah.
Huyu ndo golikipa ambaye tajiri alienda mwenyewe mlangoni kumleta, si ndio?
Kwa hiyo yeah. Yes.
Tunaenda uwanjani.
Kwa hiyo sasa kuhukumiwa kwa hizi mechi ambazo amecheza, ameonyesha kiwango cha kawaida, sio sahihi, kwa sababu unajua mchezaji wakati mwingine mchezaji anakumbwa na vitu vingi.
Okay.
Yes.
Kwenye mazingira ya nchi mpya, si ndio?
Yeah, nchi mpya, mazingira mapya, utamaduni, falsafa ya mpira wenyewe, falsafa ya mwalimu anayemfundisha, kuja kuadapt mazingira yake.
Okay, utamaduni na vitu vinginevyo.
Kuna kitu kinaitwa Quick adaptation na delayment adaptation. Unajua, yes, kwa mfano wewe, yes.
Kupokea kwa haraka, kuzoea mazingira, na mwingine anazoea mazingira kwa muda mrefu.
Kwa mfano unajua ukisoma temperature regulation kwenye biology au kwenye medical masuala temperature regulation, ndio maana unakuta kuna watu wanaishi Uswisi wanakuwa na manywele mengi, manyoya, ile tunasema temperature regulation, yani kwamba yale manyoya, yes, yeah, manyoya inamsaidia, yeah, yes,
Ndio. Asante. Okay, ili ku maintain mazingira ya kwenye baridi kali inamsaidia kubakisha joto. Si ndio maana yake? Kwa sisi Afrika ambao hatuna vinywele vingi, kumbe ni kutokana na jua letu.
ni kutokana na jua, yeah, mazingira.
Okay, sawa. Kwa hiyo hayo ni mazingira sasa.
Kwa hiyo tuna kitu na quick adaptations na delayment adaptation.
Delay adaptation.
Mchezaji anaweza akatoka bara la Afrika, kwa mfano Ulaya, anaweza kaja kucheza hapa Tanzania, akapata hiyo quick adaptation, akaingia akaadapt kila kitu kwa haraka, mazingira, chakula, hali ya hewa, kila kitu akaingia moja moja, yaani kama vile mbongo fulani alitoka hapo tu Manzese, unaelewa, kama Fraga vile alivyokuwa alipoingia adapt, lakini wenzake wakina Wenlika waliferi, unaelewa?
Chap tu. Fraga Vieira. Huyo Fraga. Nakwambia huyo Fraga Vieira. Chap tu. Wote. Sio hata Singida Bruno kabaki peke yake.
Yes, unaelewa hicho huwa kinatokea, waliomshinda, unaelewa.
Wale wengine wote wameondoka maskini. Kalinyo zilimshinda hapa.
Kwa hiyo hicho kinatokea sasa. Huyu anapokuja huyu nani, Ayoub Lakred ni Morocco.
Ayubu Lakred.
Kumbuka Morocco ni very nearby to Ulaya, unaelewa.
Ulaya. Kaka Ulaya.
Kuna mazingira mengi ambayo anatakiwa awe nayo yatakayomwezesha career yake kuonekana, talent yake kuonekana. Ndio maana unaona kwa uwanja ambao alicheza juzi pale, acha Singida, ule uwanja kule Ndola Levi Mwanawasa, mpira alifuata mpira chini kwa midhari, mpira umefuata umeenda eneo ambao yeye ukagusa ardhi kidogo tu ukawahama njia.
Singida. Prisons. Levi Mwas. Ukahama njia. Morocco ilikuwa ndo kaenda sawa sawa. Kwenye Morocco pale sasa kadaka pale.
Yes, uwanja Morocco ule anadaka ukanda wetu madugu madugu mengi kwenye kiwanja kwa mfano kama cha prison, ambacho ndani ya uwanja kuna mabonde mengi, kuna milima na mabonde kibao, unapanda unashuka, unapanda unashuka.
Lakini huku kando yetu huku. Kwa hiyo akaona Mtihani. Mtihani.
Ayubu ni kazi kudaka.
Sasa
Unaona viwanja vya mkoani vyote Ayubu hajadaka.
kwa hiyo Ayubu anataka Dar es Salaam tu.
Dar es Salaam kuna nyasi kama Mkapa, Ayubu mfungu.
Sasa mechi chache zitakuwa zinataka Dar es Salaam mechi chache sasa.
Angalia save alizozifanya dhidi ya Power Dynamo hapa nyumbani.
Wapi ugenini nyumbani? Chamazi unazungumza na uwanja ni mzuri.
Jamaa, save tatu za wazi. Yeah! Save tatu za wazi ambao obviously zingefungwa tungekuwa tushatolewa kwenye group stage ya CAF Champions League. Huyu ni Ayubu, lakini kule pia away alifanya save tatu pia za hatari. Moja ni ile mpira ulirudi ambao Shemarunda kapiga wa kichwa ukagonga mwamba akaondoa, zaidi ya save tatu za wazi. Ayubu Lakred huyo. Ayubu saizi huwezi kumhukumu kwa sababu ya kufunga goli dogo. Ali Salim hajafungwa. Sikafungwa juzi goli, mbona hatujaongea?
Kafunga. Sasa si hizo profile unazungumza mwanzo.
Yeah.
Wewe umesema kwa profile ya Miquissone tutachelewa kumhukumu, hatuwezi kumhukumu Chilunda, tunaweza kumhukumu Miquissone.
Watu wazungumza, yeah. Ehe. Lakini twende. Okay. Twende. Twende mechi ya Mbeya City.
Kwa hiyo Ayubu Lakred ni rahisi sisi kumuona kuliko kumuona Ali Salum. Ali Salum labda miaka 21 anakuwa na vitu vingi vya kukua, vya grow up.
Yes. Sasa magolikipa wote,
Lakini Ayubu Lakred kaja ni product imekamilika.
yes. Sasa magolikipa wote, afu Ayubu Lakred kumbuka ni binadamu, sio malaika.
Yes, sure.
Kila mchezaji duniani mkubwa anafanya makosa madogo madogo. Ndio maana unaona hata Lionel Messi kuna wakati anakosea, timu inaadhibiwa.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.